Watu waliopotea ni doa kubwa sana katika taifa hili, bila kujali wamepotezwa na nani. Ukweli huwa haufichiki, unaibuka. Ni kama haki, vinaenda pamoja. Na hivi ndivyo vinazaa amani, na sikudanganye mtu. Pasipo haki, pasipo ukweli, hapawezi kuwa na amani, panaweza kuwa na hofu. Sasa hofu ndio inafanya watu wanakuwa na hasira. Hofu ndio inafanya inakuwa vigumu kuleta taifa pamoja. Sasa mtu kama Mheshimiwa Tundu Lissu, nimezungumza BBC, nimezungumza watu wa nyuma, yani tension tunazozipata. Watu kama hawa viongozi wa Chadema na zamani under the Preventive Detention Act wangewekwa huko yakaisha. Hata wasemaji semaji kama mimi unaweza kukuta na wao wanasema na yeye ni mchochezi huyo, swaga weka ndani. Lakini sasa katiba ilipobadilika, vyama vingi vikaja kwa shingo upande, lazima niseme, kwa sababu Mwalimu Nyerere ndiye alishinikiza sana vikaja. Sasa hapa tulipo, unapochukua kiongozi wa chama cha upinzani ukamweka jela ukasema ni muhaini, taifa utaliletaje pamoja? Ninavyoona mimi. Kwa hiyo lazima tujitafakari, tujitafakari, tutafute ushauri. Kuleta taifa pamoja ni muhimu sana, na wengi wanataka katiba mpya.
Hawa viongozi wangu wa chama chetu wana maumivu. Magerezani wamejaa viongozi ambao wanasana na Watanzania wenzao kuyaona matunda ya nchi yao. Njia bora kuliko zote za kuleta maendeleo katika nchi yetu, rejesheni kwanza uhuru wa watu, furaha ya watu, haki za watu, na muukiri ukweli pale ambako serikali imekosea, isione aibu kusema tulikosea hapa, turekebishe. Nina hakika hata viongozi wa chama changu watakuwa tayari kuwasikiliza ili tuitafute kesho iliyo bora katika nchi yetu.
Naam, mambo aliyoyaongea Tibaijuka ni mambo ya msingi sana, ni mambo ambayo yalipaswa kusikilizwa na kuyatendea ama kuyafanyia kazi. Kama kumwachia huru kiongozi wa upinzani Tundu Lissu ni jambo la msingi sana, lakini pia jambo aliloliongea Mbowe, wote wameongea kitu kimoja, vyote ni vitu vya msingi sana ambavyo ilipaswa mara moja aachiwe huru, ilitakiwa mara moja aachiwe huru, kwa sababu ni mtu ambaye ni kiongozi mmoja wa upinzani katika chama cha upinzani kikubwa Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye moyo wake uko wazi kabisa, akapata hasara ya mengi, kapata hasara ya vingi, mpaka kunusurika uhai kuondolewa kwa sababu ya kupigania haki, kuongea ukweli. Sasa pasipo haki hapawezi kuwa na amani. Zao la haki, zao la amani ni haki. Haki ikitendwa, amani itatawala, itafurika nyingi sana. Sasa ningetamani yaliyoongelewa na Tibaijuka, lililoongelewa na Mbowe, ningetamani lifanyiwe kazi, litendewe haki, litendewe kazi, lifanyiwe kazi kwa yoyote, kiongozi yoyote ambaye unaweza ukawa umenisikia au umewasikiliza hao, ni jambo ambalo mngelifanyia kazi kwa Kumtendea haki, kwa sababu yupo mle ndani, si kwa sababu kuna hatia kubwa aliyoifanya. Kuna watu, kuna viongozi wali wakubwa walishaifanya wizi wa fedha, lakini wapo tu na wapo na wapo tu na wanaendelea ku survive. Lakini kwa hao ambao hawana hatia, mngewaacha tu. Mngewaachia tu huru, kwa sababu mmewavunja imani watu, hawana imani na nyie tena, hawana imani na nyie tena, hususani upinzani, hawana imani na nyie tena tena. Na ieleweke, mimi sipo chama chochote, sio Chadema, sio CCM, ila ni mtu ambaye nipo kwenye haki. Yeyote atakayefanya ya haki, jambo la haki, nitaungana naye, nitamsapoti, nitamuunga mkono. Kwa sababu najua utu ndo jambo la kwanza, utu ndo jambo la msingi. Hivi vyama vilikuja viliukuta utu, viliukuta ubinadamu. Vyama vilikuja viliukuta ubinadamu, viliukuta utu. Ni hilo tu. Asante kwa kunisikiliza.